Jamii ya Wailuwana inayoishi kaunti ya Tana River imejipata kwenye njia panda baada ya kiongozi wao wa miaka 17 Ramadan Babisan kujiuzulu kutokana na migogoro ya uongozi. Migogoro hiyo ilitokana na ghasia kati ya jamii hii na nyingine ambapo watu wawili walipoteza maisha yao huku jamii ya Wailuwana waliuawa ikitakiwa kulipa shilingi milioni 2 kama fidia. Kulingana na kiongozi huyo Ramadan Babisan, jamii ilijikokota kulipa fidia hiyo ili kuonyesha ghadhabu yao kwa mfalme wao. Alitaja uchochezi kutoka kwa baadhi ya wanajamii kama chanzo chake cha kujiuzulu.
Fupi iliyopita tulikuwa na vita katika kijiji cha Vango. Kwa ufupi, watu wawili wakapoteza maisha yao, tukakubaliana tutoe shilingi milioni 2. Imechukua miezi 6, jamii imeshindwa kuchanga hiyo pesa kwa sababu ya uchochezi. Hii imeonyesha kuwa jamii imekosa imani na mimi, na kwa vile kichwa changu hakitaweza mjadala zaidi, nipeane nafasi jamii wachague yule ambao wanataka, ambao watamsikiza, ndiyo hiyo pesa ichangwe.
Wakati imeingia shida, yeye ndo alikuwa hapa katikati kwa sababu ya amani, lakini sasa hiyo mbio zake zote community hawaoni. Baada ya kumsukuma na tupate amani, lakini wao ndo wanazidi ambao kuchochea mpaka hata zile pesa zinatakikana kushindwa kutolewa pesa kama hizo.
Kwa hivyo tukaona sisi family tumekaa chini tukaona sasa hii kitu awachilie wale ambao wataweza waitawali hiyo kiti.